Yeah, mambo vipi? Karibu sana kwenye Ujasiriamali TV Show kupitia hapa East Africa TV. Nikukaribishe, hii hapa ni wiki nyingine kabisa ambapo tunaangalia fursa mbalimbali za vijana wa Kitanzania ambazo wao vijana wameamua kuzichangamkia na kuzifanya na mwisho wa siku zinaweza kuwaingizia kipato, au sio? Nikwambie karibu sana ndani ya East Africa TV. Na wiki hii hapa tunaangalia masuala mazima ya ubunifu kwa kijana huyu ambaye tuko naye hapa. Anatuelezea biashara yake jinsi ambavyo ameanza, lakini pia anatuelezea ubunifu ambao yeye anaufanya, lakini pia namna ambavyo anaingiza pesa kupitia biashara hii hii ambayo yeye anaifanya. Lakini unaweza ukashare pia na sisi kupitia Facebook, Instagram na Twitter @EastAfricaTV. Lakini pia kama una maoni yoyote kuhusiana na ujasiriamali, tucheke kupitia info@eatv.tv. Karibu sana ndani ya ujasiriamali. Mimi naitwa Rich Brand. Na jamaa huyu hapa anakwenda kujitambulisha na kile ambacho yeye anakifanya na kutuambia biashara hii alianza lini.
Naitwa Martin Christopher Kavishe. Biashara yangu hii nimeanza mwaka 2001 kuunda antena. Nimeanza 2001 baada ya kununua TV yangu ya kwanza. Nilipopata ile TV yangu ya kwanza, kwa kuwa nilikuwa sina uwezo wa kununua antena, ndio nilokota antena jalalani, nikafunga kwenye TV yangu, nikaona inasumbua. Nilikuwa na picha nilikuwa sipati, nilikuwa naona rangi tu na sauti, lakini picha nilikuwa sipati. Na kipindi kile antena ilikuwa kupata antena mpaka uende Zanzibar, na ilikuwa inauzwa 75,000. Na mimi uwezo huo nilikuwa sina wa kununua hata 10,000, nilikuwa sina uwezo kununua. Kwa nilichofanya nikatafuta antena ambayo ilikuwa mbovu majalalani. Nilipopata ile antena mbovu nikawa nimeifunga kwangu. Nilikuwa napata sauti na rangi tu, lakini watu nilikuwa siwaoni. Kwa hiyo nikaanza zoezi sasa la kupambana ili nipate picha kwenye TV yangu. Kwa hiyo zoezi lilichukua kama mwezi mmoja, lakini sikufanikiwa kupata picha. Kuna siku moja kabla nilikuwa nimelala jioni, likanijia wazo, ni nini ambacho kinafanya watu wanapata picha nzuri kwenye TV zao na mimi TV yangu haionyeshi. Wazo ndio likaanzia hapo. Nikatafuta kitabu na karatasi, nikapata wazo la kutoa kifaa kimoja kimoja kwenye antena yangu ambayo nimeiokota, ili nijue siri ambayo inafanya TV picha inakuwa nzuri. Kwa nikaanza na booster, zile booster za zile zamani zile, nikatupa booster, nikaangalia picha, nikaona picha iko vile vile, rangi ipo lakini na sauti, lakini picha ya mtu siipati. Nikatoa transistor, resistor na diode zile kwenye ile antena, lakini nikaona picha ni ile ile, yani hamna mabadiliko. Ni zoezi kama lilichukua kama wiki moja. Siku ya mwisho kabisa ambao nilianza ubunifu wangu, kuna kibati ambacho nilikikuta ndani ya ile antena. Nilipotoa kile kibati, maana ile picha ambayo nilikuwa naipata chafu na sauti ambayo nilikuwa naipata ndani ikapotea. Nikajua kuwa hapa ndio mwanzo wa ubunifu wangu. Kwa nikatafuta material ambayo inafanana na ile ambayo nimeikuta ndani, ndio nikaanzia hapo, ndio nikafunga, nikapata picha nzuri kuliko ambayo nilikuwa nayo mwanzo. Hapo ndipo nilipoanza kazi ya kuboresha antena kila siku.
Aisee, biashara ya kitambo sana jamaa kaanza, aisee, muda mrefu mno. Sawa. Kwa hiyo uboreshaji ulianzia hapo. Miaka iliyofuata ikawaje?
2002 nikatoa antena nyingine tena ya muundo mwingine. 2003 mpaka 2008 palikuwa na maonyesho ya sayansi na teknolojia Mnazi Mmoja. Pale ndio nikaingia tena kiwandani kwangu ili niunde bidhaa ambayo itaenda kushindana kule kwenye maonyesho ya sayansi na teknolojia Mnazi Mmoja. Kwa ndio nikaunda hii antena ambayo unaiona hapa kwa ajili ya kwenda kufanya maonyesho kule Mnazi Mmoja mwaka 2008.
Oh, kwa hiyo ulienda kwenye maonyesho. Sasa huko kwenye maonyesho pia ilikuwaje sasa? Tuambie, yani nini ambacho kilitokea?
Nilipoenda kwenye maonyesho sikwenda kama nilivyo. Nilikuwa nimeenda na TV yangu na antena zangu.
Maana kipindi kile ilikuwa bado teknolojia haijakuwa sana. Tulikuwa tupo bado kwenye mfumo wa kizamani. Kwa hiyo nilivyofunga pale antena yangu hii hapa ambayo unaiona na TV yangu, picha ilikuwa ni nzuri. Watu wengi sana walikuja kununua. Yaani nilienda na antena kama 200 tu, lakini walikuja watu zaidi ya 500 ambao walikuwa wanahitaji ile antena kwa sababu walikuwa picha wanaona ni nzuri na muonekano haufanani na muonekano mwingine.
Tunafahamu kwamba kila kitu ambacho kinaundwa ama kubuni kuna material mbalimbali ambayo yanatumika ili kuweza kukamilisha kile kitu ambacho mtu anakihitaji au mtu ambacho yeye alikifikiria hadi mwisho wa siku kuja kukifanya kivitendo. Tuambie kwa upande wako wewe, material gani ambayo unatumia kwenye kuunda hizi antena?
Material ambayo natumia ni material ya aina mbili tu. Na natumia plastiki na aluminium. Basi plastiki ni vifaa tu vya dukani na vibadilisha, vina kazi nyingine lakini navibadilisha matumizi. Lakini antena yenyewe ni bati tu la aluminium ambao nakata kwa kipimo. Maana kwa muda wa miaka 8 nilikuwa nafanya utafiti. Ni size gani, kipimo gani na muundo gani ambao ukikaa unakaa vizuri. Kwa muda wa miaka 8 ndio nikawa nimepata tayari kitu ambacho kinatakiwa, ambacho kitanifaa kwenye teknolojia yangu kusolve matatizo yote ambayo ya watu yanawasumbua.
Lakini haujatuambia kuhusiana na kwa nini uliamua kuunda hizi antena, yaani kitu gani ambacho kilikusababisha ama kilikupelekea zaidi ukasema kwamba okay, mimi nakuja na wazo hili hapa niweze kulifanya, mwisho wa siku liweze kuniingizia kipato. Kwa nini uliamua kubuni hizi antena?
Nimeleta hizi antena kwa sababu kama 3 au 4. Kwanza kabisa nilikuwa nasikia sana uchungu kuona tupo vijana wengi wa Kitanzania hapa kwetu, kuna vyuo vya ufundi vingi, kuna wabunifu wengi, lakini tunaagiza vitu kama hivi toka nchi za mbali. Kwa hiyo nikaona kati ya Watanzania milioni 50 kipindi kile, 50, nionyeshe mfano kwa sisi wenyewe tunaweza kuunda vitu vya kwetu. Kwanza niliunda hii kwa sababu ya uchungu ya kuwa mzalendo na nchi yangu, ndio maana nikaunda kitu ambacho hakifanani na vitu vingine kwa ajili ya kutatua matatizo kwenye jamii yangu. Kitu cha pili, nyumba kwenye jamii yetu ambayo tunaishi, TV ndio inafanya tunapata habari, michezo na burudani. Kwa kila nyumba ukiingia unakuta picha zinakatakata kila nyumba. Kwa nikaona kwa nini nisiwe mtatuzi wa haya matatizo kwenye jamii yangu. Kwa nilipoenda kwenye zile nyumba ambazo TV zinasumbua na hii antena yangu nilipofunga, ikawa ni inaonekana ndio suluhisho la tatizo lao. Kwa ndio kazi ndio ikaanzia hapo, ndio ikawa shughuli yangu nyumba hadi nyumba. Yaani maana mimi huduma yangu nafanya ni wenyewe wanasema home service, yani nyumba hadi nyumba. Siuzi kama maandazi njiani. Yaani nauza nyumba, yani mteja anataka naenda kumfungia. Mteja kwa mteja, ndio maana mpaka leo unaona miaka mingi, lakini ndio biashara yangu hiyo ambayo nafanya.
Na tunafahamu pia katika utendaji wa kazi mbalimbali ambazo watu wengi wanazifanya kuna challenge za hapa na pale. Kwako challenge ni nini kwenye biashara ambayo unaifanya?
Change kubwa ambayo ninapata kwenye kazi zangu ambazo nafanya kwenye uzalishaji. Maana mimi mwenyewe ndio mtaji wa kwangu, mtaalamu mwenyewe na nauza mwenyewe. Umeona? Kwa kazi kubwa napata kwenye uzalishaji, jinsi ya kukata hizi bati. Maana hizi bati hizi natumia mkono, situmii mashine. Kwa hiyo maana kama nitapata mashine ya kuweza kufanya kukata hizi bati, kazi yangu mimi inakuwa rahisi sana. Umeona sana, kwa sababu kila kitu hapa natumia mkono. Kwa hiyo hata uzalishaji unakuwa mdogo. Yaani uhitaji unakuwa mkubwa kuliko uzalishaji. Kwa hiyo nayo ni tatizo pia. Tatizo la pili kwa Watanzania wengi huwa hawaamini vitu vya kwao. Yaani kitu kama tukiunda sisi wabunifu wa ndani wanaona ni kitu cha kawaida. Lakini mtu wa mbali anaona kitu mimi naunda ni kikubwa kuliko mtu wa ndani. Hiyo nayo ni changamoto. Ndio maana nikaona kwa hili kuondoa hii shida ya watu ambao hawaamini vitu vya kwetu, nikaona mimi nibadilishe biashara. Badala ya kupanga dukani kumsubiri mtu, nifanye biashara ya kumfuata mtu kwake alipo. Maana unavyofungia mtu mmoja unapata watu 10 kwenye mtaa mmoja huo huo.
Of course kila sehemu kuna challenge ya hapa na pale. Cha msingi ni kwamba kukabiliana nazo ili mwisho wa siku mambo yote yaweze kwenda sawa.
Uhitaji wa soko ni mkubwa sana kwa sababu sasa hivi kampuni nyingi zimeona mfumo wa satellite unawasumbua, wameamua kurudi kwenye mfumo wa terrestrial. Maana kwenye mawasiliano kuna mifumo ya aina tatu. Kuna mfumo wa cable, mfumo wa satellite na mfumo wa terrestrial. Kwa wameona kwa vile mfumo wa terrestrial mfumo wa satellite unasumbua na kampuni nyingi wameamua kurudi kwenye mfumo wa terrestrial, maana terrestrial inagusa moja kwa moja nani teknolojia yangu ya ubunifu ya antena. Ina maana kwa vile watu wengi wanafuatilia sana habari, burudani na michezo, na ili uone picha lazima uwe na TV yako iwe na muonekano mzuri. Kwa biashara sasa hivi imekuwa kubwa kwa sababu watu wengi, kila nyumba lazima watumie mfumo wa terrestrial. Sasa hivi watu wengi wamerudi kwenye mfumo wa ambao mimi nafanya. Yaani hizi bidhaa ambazo mimi nafanya kwa sasa hivi ndio ipo kwenye soko. Kwa sababu hata kampuni kubwa nao wamerudi kwenye mfumo huu ambao mimi nafanya.
So mimi niambie pia katika swala zima la ushindani ni kwamba wewe pia unashindana na hizi kampuni ambazo zinaunda vingamuzi.
Mimi kampuni ambazo zinafanya hizi biashara za vingamuzi, mimi sifanyi nao ushindani. Mimi natumia fursa. Kwa sababu wao wanauza vingamuzi na antena za kwao. Lakini mimi nauza antena za kwangu. Umeona? Na wateja wengi wananunua vingamuzi vyao, lakini antena wananunua kwangu. Maana wao wanafanya production kubwa, lakini mimi nafanya production ndogo kutokana na uwezo wangu. Kwa mimi soko lao mimi kwangu ni fursa. Yani wao ndio wananitenzea mimi ajira na mimi nawatenzea watu wengine.
Okay, asante, tumekamilisha biashara yangu. I hope tutakuwa umejifunza kitu kutoka kwa jamaa kwa kile ambacho yeye anakifanya, hasa hasa katika ubunifu wa utengenezaji wa hizi antena. Umeweza kuona jinsi gani pia anatengeneza, lakini pia umeweza kuona jinsi gani ambavyo anapitia challenge ya hapa na pale, lakini mwisho wa siku anakabiliana nazo ili mambo yaweze kwenda sawa. Tumekamilisha biashara yangu. Yes, tukizungumzia soko tunazungumzia namna ambavyo mfanyabiashara na mnunuzi pia wanakutana mwisho wa siku, mfanyabiashara aweze kuuza bidhaa yake. So hapa tuko sokoni na ulizungumzia issue nzima ya uhitaji ni mkubwa sana. So wewe unafikia vipi hawa wateja wako?
Kama nilivyokuambia mwanzo kuwa mahitaji ni makubwa kuliko uzalishaji. Umeona? Na biashara yoyote ni matangazo. Kwa mimi sifanyi kama kampuni kutangaza nchi nzima. Mimi kama nilivyokuambia mwanzo, huduma yangu ni nyumba kwa nyumba. Maana ni huduma mtu namhudumia moja kwa moja. Ndio maana nachukua muda mrefu sana. Sasa kuhusu uhitaji wa hizi antena, kama nilivyokuambia, uhitaji ni mkubwa sana kuliko unavyofikiria. Kwa hiyo muda unavyoenda naona soko ndio linakuwa kubwa zaidi.
Na tuambie uwezo wa kutengeneza hizi antena kwa siku, unaweza ukatengeneza kama antena ngapi hivi? 100, 200, 300? Yes, tuambie antena ngapi unaweza ukatengeneza?
Kwa masaa 10 naunda antena 50 peke yangu bila mtu kunisaidia. Na nimejitahidi kuwafundisha vijana wengine wafanye kama mimi ninavyofanya, wameshindwa kwa sababu ambacho kinawasumbua ni kukata hizi bati. Maana niliwatengenezea ajira wale mafundi majiko kama kule Mwenge wameshindwa. Nikawatafuta mafundi majiko hapo nani hapo wapaita veterinary pale, nikawachukua nikawatrain jinsi ya kukata, wameshindwa. Wanachola lakini hawatoi mimi ambacho nakitoa.
Lakini pia naona hizi antena zina shape fulani hivi ya kipekee kama mabawa hivi umeyakatakata. Kwa nini hii shape?
Unapounda kitu lazima ukiwekee ulinzi, maana ujue antena nyingi sana zinaharibiwa na kunguru. Kwa hiyo nilichofanya nikaunda huu muundo kama unavyoona kwa ajili ya kunguru. Kunguru wengi ndio uharibifu wa hizi antena. Kwa muundo ambao nimeunda huu, Ukifunga kwako nje pale, kama kuna kunguru wanajaa wengi sana, wanaitana, bwana tumeletewa ndege fulani wa ajabu au mtego, wanajaa. Wakishajaa wanakuja wanaitishia kuna je, huyu ndege ataruka? Lakini kwa vile ndege asili yake kuwa akikasirika huwa anainua mabawa juu. Kwa hiyo wenyewe wanakuja wengi hata 50, lakini hii antena inakuwa imetulia tu, inawaangalia, wajua ndege huyu sio wa kawaida. Na kunguru huwa hapendi kutoa sehemu ambayo haifahamu. Kwa kunguru wengi nikifunga hii antena wanahama na watu, kwa sababu pia yenyewe inakuwa inauliza, sababu kwa vile kunguru wanaiogopa na kunguru wenyewe ni waharibifu wa hizi antena. Kwa antena yako mama ambayo nitakufungia utakuwa salama, maana ndege ambaye anaharibu sana hizi antena ni kunguru, na muundo ambao nimeunda unamfanya kunguru asitue kwenye hiyo antena yako. Kwa hiyo inabaki salama, unakaa nayo miaka kuna watu wanazo miaka 10 sasa hivi mpaka leo wanazo na haziwasumbui.
Aha, kwa hiyo kunguru maana yake hawezi kutua pale. Sawa. Lakini pia tufahamishe kwenye hii biashara yako wewe tangu umeanza, kwa sababu umeanza muda mrefu sana tangu 2001 kwa wanatuambia. Imekupa nafasi gani kwenye jamii, lakini pia imekupa maendeleo gani hadi hivi sasa tunazungumza hapa?
Biashara hii imeniinua sana. Kwanza nimeweka heshima, kwa sababu ni biashara ambayo haifanani na biashara, ni biashara ambayo haifanani na biashara nyingine. Kwanza tofauti kabisa, muonekano na mfumo wangu wa biashara haufanani na mtu yoyote. Kwa mimi sifanyi ushindani na mtu yoyote, ila natumia fursa za watu wengine, za kampuni nyingine na watu wengine kufanya biashara, cha kwanza. Cha pili, hii biashara imenibadilishia maisha. Nimeanza kuuza na miguu. Miguu nilikuwa natembea mji mzima na miguu. Nikabadili usafiri mwingine. Nikawa natembeza na baskeli. Umeona? Nikawa natembeza na pikipiki mwaka hadi mwaka. Mpaka sasa hivi natembeza na gari. Kwa biashara hii ambayo unaiona. Pia inanisaidia kulipa kodi na ada za wanangu na maisha mengine yanaendelea.
Safi sana ise, ila ni kitambo mno, kwenye baskeli, kwenye pikipiki hadi kwenye gari. Ndio namna ambavyo biashara pia inakuwa stage by stage. Wazungu wanasema kwamba trust the process, taratibu, mwisho wa siku mambo yananyooka. Na tumekamilisha session ya sokoni. Yes, tukizungumzia mchongo tunazungumzia fursa mbalimbali ambazo zinapatikana mtaani, zinapatikana sehemu yoyote kwa jicho lako ambalo pia unaweza kulitazama kwa jicho la tatu tunasema, au sio? Lakini hapa jamaa pia anataka kushare na wewe michongo ambayo inapatikana katika masuala mazima ya ubunifu.
Kwenye ukuaji wa teknolojia kwa sasa hivi inabidi vijana tuamke, kwa sababu fursa zipo nyingi sana. Kama mimi nimesomea kitu kingine, lakini nafanya shughuli nyingine ya ubunifu. Hii ndio inanipa mimi maisha mengine. Kijana ambaye uko mtaani au umetoka shule, usisubiri serikali ije ikuajiri. Kuna vitu vingi vya kufanya. Unaweza ukaja hata kwangu nikakufundisha jinsi ya kutengeneza hii ikawa biashara kwako. Kuna wamama wanafanya biashara nyingine tofauti na ya kwangu, lakini bado wananitafutia soko na wanapata pesa kupitia kwangu wakiwa wanafanya shughuli zao za kawaida. Pia kwa watu ambao wanataka kujifunza hii teknolojia, kwa sababu hii ni teknolojia endelevu, huwa mimi pia nafundisha. Unakuja kwangu na kutrain jinsi ya kutengeneza, kuunda, kufunga, unapata kitu kingine zaidi ya ambacho wewe umekisomea. Maana dunia ya sasa hivi ni ya ushindani, tuna mchanganyiko, kuna watu wa Afrika Mashariki wengi watakuja hapa na vitu vya kwao. Kwa tusipotumia fursa hizi za ubunifu, tukawa tunafanya mazoea ya kufanya biashara za mazoea, tutapata tabu sana, kwa sababu tutakuwa tunauza vitu ambavyo tumevizoea. Na biashara ya sasa hivi watu wanahitaji vitu vipya tofauti na ambavyo wamevizoea. Vijana tuamke, tuzitumie ili tuweze kujenga uchumi wa maisha yetu ya kila siku.
Niseme kwamba vijana wengi tunasema kwamba tunafeli kwenye swala zima la mtaji, kwa maana kwamba ya pesa ndio kitu ambacho kinatukwamisha sana. Kwa mtazamo wako, kijana kufeli kwenye swala zima la mtaji, kwako hii sentence wewe unaichukuliaje?
Kwanza naamini kwa wazo ndio pesa.
Sio pesa. Huwezi kufanya pesa ndio wazo. Wazo linaanza, unaanza na kile kidogo ambacho unacho, unakitengeneza, unakiheshimu, unakitengeneza vizuri, kisha fika hatua fulani ndio utajua kwa hapa ndio nahitaji pesa kwa ajili ya kukuza biashara yangu. Lakini ukitanguliza pesa huwezi kufanikiwa, kwa sababu kwanza ibidi biashara uijue vizuri sana ili utavyoanza isikuangushe.
Sasa tunakwama wapi vijana?
Vijana wengi tunakwama kwa sababu tunafanya biashara ambazo za kawaida, yani tunafanya vitu vya kawaida ambavyo vya kuiga. Huyu amefungua duka na wewe unafungua duka. Umeona? Kwa tufanye biashara, tujaribu kutumia mbinu kufanya biashara tofauti na biashara nyingine ambazo hazifanani, ambazo hazipo. Yani unawazo, unapata wazo, unaanza na wazo lako hapo hapo. Maana wazo haliji mara moja, kuwa unaanza taratibu afu mwitikio wa watu unaona utapoanza hilo wazo lako. Lakini pesa ni kitu cha mwisho, sio cha kwanza.
Okay, sawa. Nikushukuru sana brother kwa madini yako ambayo umetugea kwa siku hii ya leo kupitia Ujasiriamali ndani ya East Africa TV. Mimi niseme shukran sana kwa kutazama East Africa TV, lakini pia kwa kutazama Ujasiriamali TV show. Hapa mara nyingi tunazungumzia biashara mbalimbali za vijana wa Kitanzania ambao wao wanazifanya na wakaamua pia kuzifanya, mwisho wa siku pia zinawaingizia kipato. No matter challenge ambazo pia wao wanakutana nazo, lakini mwisho wa siku kwamba vijana hawa wanasonga mbele. I hope pia mtazamaji utakuwa umejifunza vingi sana kutoka kwa huyu jamaa pia, lakini niseme kwamba usikose kutazama Ujasiriamali TV show kila wiki kupitia hapa East Africa TV. Na niseme shukran sana, endelea pia kutucheka kupitia Facebook, Instagram na Twitter at East Africa TV. Lakini pia kama una jambo lako lolote unataka ushare na sisi, unaweza ukatucheck pale kwenye email info@eatv.tv. Tuandikie ujumbe wako alafu sisi tutaufanyia kazi. Mimi naitwa Rich Brand, tukutane tena wiki ijayo kupitia hapa hapa East Africa TV.